Kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 na 10. Moyo huo mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
Uko na ugonjwa wa kuficha, ni nani anayeweza kujua?
Mimi Bwana nauchunguza moyo
Mimi Bwana nauchunguza moyo
na vijaribu viuno,
na vijaribu viuno za mwanadamu,
hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake,
hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake,
kiasi cha matunda na matendo yake.
kiasi cha matunda na matendo yake. Asante msomaji. Maandiko haya nataka nisemesane na wewe, na kabla nisemesane na wewe naomba niombe Bwana ili aweze kutupa neema ambayo ni ya kuweza kusemesana katika neno hili. Mfalme wa mbinguni, ninakuinua kwa sababu ya neno lako ambapo imesomwa ni neno takatifu, ni neno lililo na uwezo na mamlaka ya kufanya kitu chochote. Baba wetu wa mbinguni, umesema moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Umesema moyo wa mwanadamu uko na ugonjwa wa kuficha, ni nani anayeweza kutambua pia kuelewa? Ni wewe Bwana. Wewe unasema unajaribu viuno za mwanadamu, unajaribu kila kitu Jehova, na wewe hakuna kitu kitakayefichamana, bali vitu zote unaziona na kuzielewa. Twakuinua, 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 twakuinua uliye juu ya zote, kuwa nasi. Na wewe tunapoisemesana Jehova, tuomba kupewa ufahamu wa neno hili na kuelewa kwa ajili ya utukufu wako. Yote atakaposikia neno hili, akiwa mbali, akiwa karibu, mpe ufahamu wa kuelewa na kushika utukufu wa kurejea. Kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Naomba tusemesane neno la Bwana asubuhi ya leo. Na neno hili la Bwana najua kwamba itakuwa faida juu yako na juu ya uzao wa tumbo lako na juu ya jamii lako. Maandiko haya inasema vizuri ati moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Najua hapo ni kitu ya kushangaza. Moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote viliomo dunia. Si Kenya, dunia. Moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote viliomo dunia mzima. Na moyo huyu hakuna mtu anayeweza kuelewa na kutambua. Unajua kuna mtu ambapo anakaa katika ndoa yake, katika nyumba yake, katika ndoa yake, na hajaielewa mume wake vizuri. Na wajaoana jana, hawako na miaka 6, hawako na miaka 7, hawako na miaka 5, hawako na miaka 2, hawako na miaka 3, hawako na miaka 10, hawako na miaka 20, hawako na miaka 25, hawako na miaka 15, hawako na miaka 35, wako na miaka 50 kutoka waoane. Hawa watu wako na miaka 50 kutoka waoane. Lakini ukaenda kwa huyo mama ukamuuliza, na huyu mzee anatakaga aje? Atasema simuelewagi vizuri. Simuelewagi vizuri. Unamuuliza, na hiyo miaka yote 50, hata hiyo miaka 50 hajaimuelewa. Na unaenda kwa mzee unamuuliza, na huyu bibi yako anatakaga aje? Mimi simuelewi vizuri. Umekaa miaka ngapi? Miaka 45. Miaka 45 na hujai muelewa, hata simuelewi, hata simujui. Sababu moyo wa mwanadamu ni msitu mkubwa sana. Moyo wa mwanadamu ni msitu mkubwa sana. Moyo wa mwanadamu ni msitu mkubwa sana, na ni msitu unaficha maneno. Ni msitu ambapo umejaa unafiki. Ni msitu ambapo umejaa kiburi. Ni msitu ambapo umejaa majivuno. Ni msitu ambapo unaficha mambo. Ndio unaona moyo wa Kaini ulikuwa umejaa uuaji, ulikuwa umejaa kuua Abel. Na Abel akiambiwa waende uwanjani, hakujua moyo wa brother yake ni mdanganyifu. Hakujua moyo wa brother yake Kaini uko na nia ya kumuua. Hakujua moyo wa Kaini ulishabeba kisu. Hakujua moyo wa Kaini ulishojua hautarudi. Hakujua moyo wa Kaini ulishasema wewe Abel, vile tunaenda hivi utarudi. Kumbe moyo wa Kaini ulishakuwa mdanganyifu.
Enda ukaue Abel. Ndio unaona hata watu mabrothers na mabrothers na mabrothers wanauana. Angalia mtu ambapo anaitwa Yusufu akienda kupelekea brother zake chakula, anatumwa na baba yake Yakobo, anasema ni vyema sana niende nikawapelekea chakula. Anatoka amebeba chakula na chondo. You can imagine mpaka Yusufu ile chakula alibeba brother zake wakumpea au kulaga. Badala ya kule walianza kusemezana kwa mioyo zao, na tumuue huyu. Unajua maongeo ya kwanza ya Yusufu na brother zake haikuwa muuse. Maongeo ya kwanza ukisoma Bible vizuri ilikuwa na tumuue huyu asiweze kutawala tena. Tumuue kwa sababu ya ndoto hizo zake. Tumuue kwa sababu anaotaka. Tumuue kwa sababu anapendwa. Wakati unapopendwa watu wanainuka. Wakati unapopendwa watu wanainuka, wanasemezana vile watazima kipawa chako, vile watazima nyota yako, vile wataua wewe, vile watakandamiza maisha yako, vile watamaliza ndoa yako, vile watamaliza watoto wako, vile watamaliza familia yako. Wakati Yusufu anapeleka chakula akiwa na roho mkunjufu, akiwa na roho wa upendo, brother zake wanasema hapana, na tumuue huyu Yusufu, hawezi weza kuota ndoto, hawezi weza kusurvive. Maandiko inasema vizuri, wakasemezana hao kwa hao, wakasema tumuue. Mmoja ambao anaitwa Benjamin akasema hapana, sababu ni damu yetu, tusimuue. Akasema basi kama hatutamuua lazima tumuuse. Yaani wakuanzia mawazo mazuri, umetoka kifo, sasa umetoka uuswe kwa utumwa. Yaani brother zako tumbo moja, umetoka kwa kifo. Sasa wamesema hapana, sababu ni hiyo sawa, damu yake tutaitaka mikononi mwetu, ni sawa, ni brother yetu, lakini kumwacha kama hatujamuusa tutembeega na wewe, hapana, hiyo haiwezekani. Sasa ya pili ni tumuuse. Waezi waza mawazo waseme tusameheane. Wangewaza mawazo waseme tusameheane, tumsamehee kwa sababu ni wetu. Unajua angesema tumsamehe, ingekuwa amewaza mawazo mazuri. Lakini sasa kwa sababu wako na bitterness, sababu moyo wao umejaa ghadhabu, sababu moyo wao ni mdanganyifu, wanasema hapana, sababu kama hatutamuua lazima tumuuse. Mambo ni mbili, either tumuue ama tumuuse. Lakini moyo ambapo ni wa Kaini haukuwa na mambo mawili, ulikuwa lazima niue Abel. Na Abel hawezi survive. Moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu. Ni nani anayeweza kujua? Maandiko imesema vizuri, Bwana anapima moyo wa mwanadamu, anaupima, anagawanisha moyo wa wanadamu, anapaka kujaribu viuno zetu. Kiuno, unajua kiuno ni hii? Watu wajua kiuno ni nini? Kiuno ni waist. Kiuno ni waist. Bwana anajaribu kiuno yako vile inafikiria, anajaribu kiuno, anajaribu weight yako, anajaribu vile unataka kuenda, anajaribu. Unajua kiuno ndio inakutwin, unapinduka, inakutwin. Kiuno yako anajaribu, anajaribu miguu, anajaribu mikono, anajaribu kila kitu, anarudi anajaribu moyo wa mwanadamu, anaujaribu. Kabla Mungu atie mtu mafuta, kabla Bwana akuanointe, kabla Bwana akuteue. Wanajua mabibi zile tuko nazo kwa nyumba, wakati wengi waweza ona sisi hatujafaa. Haya, wewe mshirika waweza ona kwamba mchungaji hajafaa. Wewe ambapo uko mahali waweza ona kwamba mchungaji hayuko support kuhubiri. Lakini Bwana alishamjaribu viuno, alishamjaribu roho, alishamjaribu mawazo, alishajaribu roho yake, na akasema enda ukatangaze injili yangu. Unajua kuhubiri si kitu rahisi. Enda ukatangaze injili yangu. Enda ukatangaze injili yangu. Enda ukaambie watu ninaweza. Enda ukaambie watu ninaweza. Enda ukafungue watu waliofungwa. Enda ukaombee watu walio na vifungo. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Mwenye anayeweza kujua ni Kristo Yesu. Njoo kwa Yesu akubadilishie roho. Si kusema hii roho iwezi ikabadilishwa. Hii roho yaweza ikabadilishwa. Wewe ambapo una msamaha waweza badilishwa roho na ukawa na msamaha. Wewe ambapo uko na roho ya kuwazaga mawazo mabaya, kila wakati unawaza mawazo mabaya, kama ile iliwazo na Kaini, kama ile iliwazo na madugu za Yusufu, wewe bado tuko, Mungu ako na uwezo wa kubadilisha yale mambo. Na ndio maana Mungu aliambia Kaini, kama ungewaza vizuri haungebarikiwa. Maana kuna point, kuna tumaini ya kubadilishiwa mawazo, ya kuwaza vibaya ukawaza vizuri. Kama ungewaza vizuri haugebarikiwa. Mbona wewe unawaza vibaya na dhambi iko mlangoni mwako na inapaswa uishinde, si kushinde. Unapaswa ushinde hayo mawazo mabaya. Tuelewa vizuri? Ukiomba Bwana hatakupa kuovercome. Wewe ambapo unaenda kwa kitanda usiku unawaza mawazo mabaya, wewe unaamuka asubuhi unawaza mawazo mabaya. Wacha ukuje kwa Bwana ukafungiwa huyo mlango wa kuwaza mawazo mabaya, ukawa umeombewa, unawaza mawazo mazuri. Wacha kuwaza mawazo mabaya, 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 wacha kuwaza mawazo mabaya. Ambia Bwana uwaze mawazo mazuri, ambia Bwana uwaze mawazo mazuri, akupe nguvu ya kuweza kustahimili. Unapaswa kushinda hayo mawazo mabaya, hayo mawazo ya Kaini, hayo mawazo ya ndugu za Yusufu, hayo mawazo ya mandugu za Yusufu. Inapaswa uweze kuovercome hazo mambo zote, huwe unawaza mawazo mazuri. Maandiko yanasema vizuri, nikimalizia, kwamba wewe unayejipenda, ukiona mwenzako uone ni kama wewe na umpende kama vile unayejipenda. Unajua kama wewe unapenda mwenzako, kama unapenda brother yako, kama unapenda sister yako, kama unapenda huyo mwingine, uwezi muwaza mawazo mabaya. Kini kutuma uwaze mtu mawazo mabaya, kitu ya kwanza ni kupungukiwa na upendo. Hiyo inatuma uwaze mtu mawazo mabaya. Ukipungukiwa na upendo, tena uwaze kuangalia weakness za mtu, na hakuna mtu hana weakness, mwanadamu yote ako na weakness. Sasa ukitakapoona weakness za mtu na uwe upendo wako uwe umepungua, sasa utakuwa automatically ulishaingia kwa ile kuto kumpenda, na ukitakuingia sasa kwa ile kumuwaza mawazo mabaya. Wakati unapochukia mtu ndivyo unaanza kuwaza yeye mawazo mabaya, kwa sababu hakuna mtu katika dunia mzima, si Kenya peke yake, dunia mzima ako 100%. Sisi zote tuko na dhambi, sisi zote tunakaa na dhambi na tunaishi na dhambi, na kile tunakaa nayo ni kuambia Bwana aturehemu na aweze kutusaidia. Ni jukumu lako mshirika uweze kuambia Bwana akuumbie moyo safi. Niumbie moyo safi, niumbie moyo wa kunyenyekea, niumbie moyo wa msamaha, niumbie moyo safi, niumbie moyo wa msamaha, niumbie roho ambapo ni ya kuweza kusamehea, niondolee roho ya kubebanisha mambo, niundie moyo safi, moyo wa kusamehea, moyo wa kubondeka, moyo wa kunyenyekea, moyo ambapo wa kunyenyekea mbele zako, na moyo wa kusujudu, na moyo ukaa karibu na wewe. Ambia Bwana akuondolee roho ya Kaini. Pia Bwana akuondolee roho wa ndugu za Yusufu. Ambia Bwana akupe roho kama ya Abel. Pia Bwana akupe roho nzuri. Pia Bwana akupe roho ya kupendeka, kupe roho ya kutafuta uso wake, kupe roho ya kusamehea. Wacha kubebanisha mambo ambapo ikusaidii, ambapo ikusaidii, ambapo ikusaidii. Na hiyo mambo ya kutokusamehea, ambapo unabebanisha, ambapo ni ya brother Kaini, ambapo unabebanisha, ambapo ni ya brother za ndugu za Yusufu. Hayo mambo ndio inakuletea hata ukatia maisha ya kuishi. Sababu ndio itakaye kuletea magonjwa, ndio itakaye kuletea ukose usingizi. My sister, my brother, my sister, my brother, ambia Bwana akupe moyo safi. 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 Usione kama ajabu Bwana akisema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote viliomo dunia. Viliomo dunia. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote viliomo dunia. Bwana tusaidie na uturehemu. Baba, ni asante kwa sababu neno lako tumeisoma. Umesema mioyo zetu ni danganyifu kuliko vitu vyote. Mfalme wa rehema, tuomba utuumbie roho safi, tuumbie moyo wa kunyenyekea, tuundie moyo wa kubondeka, tuundie roho kukaa karibu na wewe, na utuumbie roho zote safi kwa utukufu wako na kwa jina lako na kwa ukuu wako. Tuondolee roho danganyifu ndani ya mioyo zetu, Tuondolee roho danganyifu ndani ya mioyo zetu, tuondolee roho danganyifu ndani ya roho zetu, tuondolee mawazo madanganyifu ndani ya roho zetu. Tuundie roho safi, tuundie mioyo safi, tuundie mioyo safi, mioyo takatifu, mioyo ya kunyenyekea, mioyo imejaa blessing ya msamaha, mioyo imejaa neema ya ukombozi, mioyo imejaa neema ya kusameheana kwa ajili ya utukufu wako, mioyo ambapo itakuwa imejaa kupatanisha, itakuwa imejaa kupatanisha kwa ukuu wako O Lord, Mfalme wa mbinguni, Mighty Father, Elohimu, Jehova El Shaddai, Mungu mwa mianga mikubwa, Jehova tunakuhitaji tu, utusaidie, utusaidie kutuundia mioyo safi. Tukumbuka kurejea sifa zikawa ni zako. Anaposikiza neno hili yote, akiwa mbali akiwa karibu, neema yako ikawa juu yake. Tukumbuka kurejea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Mungu amani akuumbie moyo safi na moyo wa kunyenyekea, akuondolee roho ambapo ni roho ambapo iliyo danganyifu.